Saumu Ad.
Kwa majina naitwa Nahida Abdallah Isa, ni meneja masoko wa Royal Polyclinic Hospital. Karibuni sana ndugu waandishi wa habari. Tunategemea taarifa hizi zitaenda direct kwa wananchi. Kwa hiyo karibuni sana. Tuko na vituo viwili, tuko na Royal Polyclinic Zanzibar na tuko na Dar es Salaam, lakini kwa Dar es Salaam ndo kama hapo unapoona. Kwa hiyo karibuni sana mje muweze kupata huduma za kiafya na kufanya vipimo mbalimbali. Nisingependa kuongea sana, nataka nizungumze kwa uchache sana. Kwanza napenda kuipongeza taasisi ya Al-Madrasatul An-Nujum kwa kazi nzuri ambayo wanafanya, lakini pia kwa kutupa nafasi sisi Royal Polyclinic Hospital kwa kushiriki kwa namna moja ama nyingine kupitia kutoa huduma ya kiafya na kupata vipimo mbalimbali kwa wageni wote waalikwa watakaohudhuria siku hiyo, na vipimo vyenyewe vitakuwa ni bure kabisa. Kwa hiyo tunatoa wito mkubwa kwa Watanzania wote wajitokeze kwa wingi sana. Siku ya Jumapili kutakuwa na mashindano ya Hifdhul Quran. Kwanza tutaweza kuwasapoti vijana wenzetu ambao wamehifadhi Qurani tukufu ya Mwenyezi Mungu, lakini pili mtapata kupima vipimo mbalimbali na kupata ushauri wa kiafya zaidi. Kwa hiyo karibuni sana sana sana.